Fanya nyingi na nyingi.
Sana kwa sana.
Yeah.
Sawa kabisa. Hiyo hapo hiyo nimeisoma kabisa. Bana tuko na Codekiller katika 92.5 Korogwe FM kwa design kama hiyo, kama ndo kwanza una tune 92.5. Tuko na Codekiller saa 4 dakika 8 hivyo tuko na DJ Gecha ya ndani ya nyumba kumewaka ile mbaya. Codekiller.
Yeah, kama kawa.
Ni aje mzamwe? Naona kama watu Instagram wanakupata live.
Yeah, niko live Instagram.
Upo live. Hebu kwanza wapi Instagram unatumia fungu gani bwana?
Instagram natumia @Codekiller 1 1.
Aha. Codekiller? Kwa watu sasa hivi wakizama Instagram wanakuona live, au sio?
Wananipata live pia, niko live naonekana.
Aha.
Kizazi yani.
Iko fresh.
Yeah.
Bwana ni Codekiller kwanza, hebu salimie kwanza wadau kwanza.
Wadau mambo vipi?
Aha.
Ni msanii wenu pendwa, nipo hapa 92.5 Korogwe FM nakuja kwa
Codekiller unawatambulisha kinyonge. Mimi nikajua mzee unazipiga zile. Kwanza ifahamike.
yeah.
Ndugu msikilizaji, 92.5 ifahamike kwamba Codekiller yeye ndo alicheza zile ngoma za 92.5 zote. Yaani jingo zote za 92.5 Codekiller yeye ndo anafanya.
Yeah.
Ukisikia pale Zima Dato Black and Charge, au sio? Hebu tupe kwanza ile mpya. Hiyo mpya bado Sky haijaisikia kabisa. Hebu tupe hiyo mpya.
Zimadato baki na chaji alafu kawastue my friend.
Yeah.
Siku hizi mchongo ni mmoja kubang takaa upendi.
Aha.
Habari zishenea sa mambo yasiwe mengi. Toa ngoma weka ngoma, ili ndo vibe la weekend.
Yes.
Unaanzaje kukosa zako? Najua kwamba ndo issue.
Aha.
Asubuhi hadi jioni, saa 6 usiku.
Asubuhi hadi jioni. Okay, achana hiyo, tupe ile nyingine ile.
Hatari. Hii mpya au ile ya
Ile ambayo 92.5 Korogwe FM.
Okay. Mapinduzi ya burudani yameanza, so tell them.
Yes.
Wajanja wote siku hizi wanasikiza Korogwe FM, haina nyodo zogo melewa tusikrem 92.5 inafika tu kila sehemu, wasituwe wana wambie mambo yapo huku leo ni kama sina duku,
Korogwe FM, Yes. Uwezi kukrem 92 wasiwe wala mwambie mambo yako. Yeah. Aise, kumbe bado uliongea kama leo nini? Hebu rudia tena, ulisema?
wasituwe wana wambie mambo yapo huku, kama ni mbuzi leo je kafia kwa muuza supu,
Yai. Muda wote kinanuka.
atakukosa usithubutu.
Wenzako naielewa wanasema ndo maana nusu. Bwana tuko na Codekiller kabisa ile wasemaje?
Mpende naye, mpende naye, mpende naye, mpende naye.
Hebu tupe kwanza DJ Gecha, hebu mpende naye.
Nipandishe, nipandishe, nipandishe.
Okay, DJ Gecha atakaenda naye tuzetu.
Codekiller.
Yeah.
Mapinduzi ya burudani yameanza, so tell them.
Yeah.
Wajanja wote siku hizi wanasikiza Korogwe FM, haina nyodo zogo na leo kwenye creme 92.5 nasikiza tu kila sehemu, wasituwe wana wambie mambo yapo huku, yani kama mbuzi kafia kwa muuza supu, muda wote kinanuka, hata kukosa sithubutu.
Korogwe FM. Yes. 92.5. Yeah. Aha. Wenzako wanaielewa wanasema woho.
Wenzako wanaielewa nasema noma na nusu. Hili yetu sote tunakwenda juu, tega sikio enjoy, sasa muda ndo huu, tunachemka muda wote, hatupoi tu, tunakupa unachotaka and this is how we do.
Yes. Huyo ndo Codekiller bwana msikilizaji wa 92.5 Korogwe FM. Kama ndo kwanza unajiunga nami, basi leo tuna msanii mkubwa sana Codekiller, amesindikizwa na meneja wake, amesindikizwa na Brown J ambaye hapa ndani ya mjengo yeye ndo anafanya shoot kwa siku leo.
Haitaruka, haitabiri.
Lakini pia nakwambia pia moja kwa moja pia utampata katika Instagram pia vile vile yuko live, lakini pia pale upande pia wa YouTube na atatupa pia maelezo mengi zaidi yanayohusiana pia na show zake. Bwana Codekiller, hebu tuchanie kwanza track yoyote ambayo unaikubali wewe ya kwako wewe mwenyewe binafsi.
Yeah. Track inayokubali.
Aha.
Okay. Nilishaumizwa sana nafsi, mbona likoma nkasema basi, mapenzi yalininyosha nikanyoka bila pasi, shatulizana ya mapenzi mwendo kasi, maana kupendwa kipaja fumoyo sokara tasi, najua ishaumia na mengi nishapitia, wewe ni kula kisela fu mimi na garamia, pembeni shatulia, naona mapenzi yamekuwa mboga, ho mara tango mara bamia, wengi wanazingua, wachache ndo wana hendo, nampenda akijua takulingia mpaka mwendo, na siku hizi haujajua walizike hata kwa tendo, penzi lingekuwa nguo ningesha livua mpendo. Chizoni anachezewa na wengi, lafu ukitaka wewe na kunyima unekwa pendi, siwezi kuwachukia maana naona tu ni ushenzi, unampenda siye kupenda naye kupenda humpendi.
Yes.
Mikono juu kama teka, kujikomoa tizi alisajitesa.
Sasa hapo anatakiwa Brown J afanye yake. Hapo alipiga nani? Brown J au nani?
Aligusa bwana.
Hapo aligoza Brown J. Sio mbaya, Brown J naye pia ni msanii pia, naye pia yuko vizuri katika kundi zima la management. Kundi lenu linaitwaje?
Tumwachie manager.
Msogezee manager, msogezee manager, msogezee manager, msogezee manager. Atuambie kabisa kundi lake linaitwaje. Maana ana wasanii wawili ambao anafanya nao poa sana na management yake iko vizuri sana. Manager. Yes, manager. Mbona cheka? Hebu tuambie.
Kwanza asante sana kwa kunipa nafasi nyingine.
Kikubwa bado hatujalipitisha, lakini tunalitumia.
No bad song.
No bad song.
No bad song, yani hakuna nyimbo mbaya.
Hakuna nyimbo mbaya.
Yeah.
Bwana, kweli mwenyewe nimemamini. Leo wasikilizaji wa 92.5 Korogwe FM watajionea kwamba hatuna track mbaya hata moja kupitia hapa kwa kundi zima la No Bad Song.
Yeah.
Bwana, design kama hiyo. Codekiller, muziki umeanza lini wewe?
Yeah. Mziki nimeanza mwaka 2015. Nilikuwa nasoma skuli kule na rafiki zangu, kwa hiyo tulikuwa tunafanya fanya tu kama utani, lakini ndo kama hivyo leo hii imekuwa serious.
Imekuwa serious kwamba 2015 ambapo kazi ya kwanza kabisa unaikumbuka ulianza nyimbo gani?
Yeah. Ndio.
Ya kwanza kabisa ilikuwa ngoma gani kama unaikumbuka?
Inaitwa Nakupenda.
Nakupenda.
Yeah.
Ambayo hiyo Nakupenda ilikuwaje? Ilikuwa unamlilia mtoto umeachwa.
Hapana, yani hiyo nilikuwa namsifia mpenzi wangu.
Alikuwa msifia mpenzi wako na kweli alikuwepo
Yeah, alikuwepo.
kipindi hicho. Hapo kipindi hicho mzee kwa darasa la ngapi?
Kipindi hicho nilikuwa ndo nimemaliza form 4 kwa sababu nilikuwa nashindwa kurekodi nyimbo kutokana nilikuwa nasoma, kwa hiyo nilikuwa nasubiri kwanza nikimaliza form 4 nianze hizo harakati.
Ulikuwa Okay, kwa hiyo bahati mbaya ukafanikisha.
Yeah, ndo nilipomaliza nikarekodi hiyo track yangu ya kwanza, ya pili pia ndo kama hivyo mpaka leo hii.
Okay, kwa hiyo kwa ujumla una track ngapi wewe hapo?
Kwa ujumla na track 7.
Una track 7.
Yeah.
Na zote ambazo ziko kwenye rhythm kabisa ambazo unataka kuziachia au moja moja unaachia?
Yani hizo zote nimeshatoa. Ndo hii ya No Love No Stress ndo inakamilisha ya 7.
No love no stress.
Na kuna nyingine zipo kibao bado sijatoa.
Bwana. Zipo nyingi pia. Sana kuaminia kwa design kama hiyo katika issue za kuchana mimi sijaona hapa Korogwe mtu ambaye anachana kama wewe. Kwa sababu design fulani kama tunawapaga ofa hivi za wasanii wote kutetea track zao, lakini wengine wanakuja wasingeli, wengine wanaimba.
Yeah.
Sio kesi, lakini wakuchana bwana utabaki kwa wewe katika robo ya 92.5 Korogwe FM.
Shukrani sana.
Na kwa design kama hiyo hapo una support vizuri. Kwa hiyo nani anakusupport katika kazi zako zote?
Sana sana pia wazazi wangu na meneja yangu pia ananisaidia ushauri. Yeah, hivyo ndio wanaonisupport sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia hawa wazazi vipi wanachukuliaje ni swala zima la kuimba wewe hapo?
Wazazi yani wananisupport sana, yani hakuna anayenipinga.
Hakuna na kupinga hata mmoja.
Hata mama yangu nina uhakika mdao anasikiliza interview.
Juzi nimekutana na msho wako pale Time mzee ananipanga, yeye je, wa jina? Nikamwambia mzee baba ni aje? Akasema fresh sana, tunaona mnapambana. Tukasema hivyo yani. Kwa hiyo msho kwa sababu lakini zamani alikuwa anakumaini.
Mshua zamani alikuwa anapinga pinga, ila sasa hivi anaelewa.
Kwa hiyo mzee msho zamani alikuwa anapinga, lakini sasa hivi ameachia.
Sasa hivi anaelewa.
Anaelewa. Kwa hiyo sasa hivi anachukulia muziki kama vipi yani kwako wewe?
Anachukulia tu kama moja ya ndoto zangu na naamini nitafika pale ninapotaka.
Itakuwa fresh.
Yeah.
Na jamii yote inayokuzunguka inakuwaje hapo?
Jamii inaonizunguka pia nao wananiamini na wananitegemea pia kwamba nitaiwakilisha vizuri nyumbani kupitia na pia kuwapa nyimbo nzuri. Hicho ndo wanachokitegemea.
Okay. Sasa design kama hiyo ushawahi kufanyaga show hapa Korogwe mjini?
Korogwe tushie kufanya mara moja. Ilikuwa Mountain View pale. Mara moja nishie kufanya.
Televisheni ni kisima cha burudani siku zote, wasanii kibao pale ndio tunapoingia. Hatuna sehemu nyingine pia tunapoingia pia design kama hiyo, japokuwa sasa hivi kuna maklabu ya kutosha, lakini Time mzee ndo pale kwa mwana ni anatubeba kweli, bosi wetu ile bosi kubwa.
Yeah.
Njovizi anatubeba kweli ya design kama hiyo.
Yeah.
Bwana, kupitia 92.5 saa 4 dakika 16 tuko na Codekiller ndani ya ngoma. Kama ndo kwanza umejiunga nasi, iko na meneja yake anajiita Lava Lava, jina lingine ndo hivyo atatupa tena kidogo. Na meneja na mambo mengi sana ya kuongea na sisi. Au unasemaje meneja?
Ni kweli, ila tumpe kwanza nafasi naye kidogo.
Tumpe nafasi Codekiller. Codekiller, hebu tuchanie tena kabla hatujaja tena mezani kuruhusu pia simu za wadau wetu wa 92.5 Korogwe FM waweze kukuuliza maswali mawili matatu.
Yeah.
Tuweze jua tunafanyaje. Lakini kwa ujumla kwanza hebu tupe kwanza 1 2 3, tupe kwanza style yako, tupe tena nyingine moja.
Okay. Yeah. Si walinipima kila Okay.
Sogelea mic Codekiller, sogelea mic, sogelea mic Codekiller.
Si walinipima kila bicho kazani nitafeli hizi mi matope kuteleza tu mpaka ganda la ndizi.
Yaza.
Wakiniona na hofu tu kama mwizi, na hizi sio dakika 10 ila zina maangamizi. Sijawahi kukosea cause napata ninachofuata. Kwa biti naogelea utasema natafuta papa. Hii freestyle naionea, nipe chapter nimeandika bila nguo, haina budi tu shafanya sana. Utaniambia nini na siambiliki?
Siogopi jana, naogopa kesho, labda fisiki na wacha mwana na wakipita na chapa stiki, mdundo wa mapigo ya moyo vilaga ndo nitafiti. Kila tuwa ni dua, sipo kindezi, msilete chaga Tanga nye mapimbi amniwezi. Asubuhi tarehe 1 alafu nini mwisho wa mwezi, hatujivungi tukipata ndo life la kinya mwezi.
Jose.
Natafuna kama keki afu niga niko real, wala sijawahi kufeki form 4 sikufeli, la cha ajabu sina cheti, maisha yangu kama mvua za dari, sieleweki, mikosho mikali kote sicheki na maadui, nipe mkali wako hapa dafu hafui, mambo ya kitoto ndo maana hamkui, mko nyuma kama ndo maana hamkui.
Yeah. Huyo. Yes, bwana unamuita Codekiller yani hivyo yani. Ngoja tumsikilize Bizo. Bwana kwa msikilizaji wa 92.5 time ndio hii hapa. Yeah, akupiga simu na udondosha comment zako kwa Codekiller. Kama una maswali mengi basi wewe nyanyua simu kuanzia time kama hii hapa kupitia 0673 1059 84. Wewe nyanyua simu tu kuanzia time kama hii hapa, muulize Codekiller chochote unachokipenda kabla sisi hatujaendelea na yetu. Niko na DJ B aka DJ Gecho ukiniita J, tupo na watu kibao ndani ya nyumba. Wote tutajitambulisha aliongozana na Codekiller. Bwana kwenye line hii hapa imenasa yenyewe. Hello, mambo vipi?
Bwana safi, mambo ni aje?
Bwana mambo fresh sana, tupe maswali pande hizo.
Bwana, pande hizi kiukweli huyu jamaa anatisha. Naweza nikampa jina la Stamina.
Kama jina la Stamina.
Huyu jamaa anatisha kwa kila.
Yeah.
Yuko vizuri kiukweli kwenye kuchana.
Hapo anakusikiliza moja kwa moja. Hebu mpe swali lolote unaojisikia wewe kumwambia.
Huyu jamaa kila.
Yeah. Anakusikiliza Codekiller rais huko.
Namsikia.
Sasa. Bwana, ushaikuwa na wapenzi wangapi mshikaji wangu?
Nini?
Mapenzi ngapi?
Wapenzi?
Yeah.
Wapenzi sio wengi sana kwa sababu mimi sijabase sana kwenye hayo mambo. Na focus sana na muziki wangu yani.
Okay.
Yeah. Sio wengi sana, wachache tu kama
Bwana mwanangu, komaa katika game mwanangu.
poa poa bro, haina noma, shukrani sana.
Nakukubali sana, unatuwakilisha.
Shukrani sana bro, pamoja sana.
Bwana Codekiller nataka afahamu wewe unatokea wapi, unaitwa nani, design kama hiyo.
Bwana, mimi naitwa Saidi Mwando Maimbo, mkulima, niko Mgwachi kwa Semangube Kadungwe.
Ah, okay, hapo amekupata vilivyo. Unatamani kwanza siku moja aje kufanya show huko eh?
Yaani sana mwanangu, tunamkaribisha mshikaji.
Bwana fresh sana, shukrani sana bro, endelea kusikiliza 92.5 Korogwe FM.
Bwana, pamoja tena.
Haya kaka.
Poa poa.
Bwana Codekiller watu wanakukubali vilivyo na hapo kwenye live hiyo nyingine sasa inakuja design kama hiyo. Aha, kupitia 92.5 Korogwe FM. Hello, mambo vipi?
Poa mzee baba, mambo vipi bwana?
Bwana mambo fresh sana, karibu katika 92.5 Korogwe FM. Unaitwa nani, unapatikana wapi?
Bwana, anaongea na Albert James kutoka pande za Mbeza Kingdom hapa.
Mbeza Kingdom. Wewe una swali lolote kuhusiana na Codekiller?
So yaani jamaa anatisha mbaya.
Hebu mpe swali moja lolote unajisikia wewe.
Mimi swali langu lilikuwa namuuliza
Ndio.
hivi ana mpango gani labda katika labda msanii yeyote kufanya kolabo?
Okay, analijibu mwenyewe msanii yoyote.
Kwa sasa sijajua nani wa kuanza naye, ila ndo nipo katika hizo harakati za kuangalia nani yupo kwenye game, nani yupo kwenye trend sasa hivi, ili nijue naanza naye yupi.
Aisee, mzee baba uko unatisha sana, yaani uko poa, bali mimi ninachokuomba kaza sana.
Shukrani, shukrani sana bro.
Wewe kama wewe ungemshauri afanye na msanii gani?
Mimi nilikuwa nategemea labda yaani apande kazi atumie msafiri tuwe kumsikia na watu kama kina Live Day
Wakina
Live
Live and Live and.
au kina dada kama kina dada Tanasha.
Kina Tanasha uzuri wake bosi wake anakusikia hapa.
Unaona
Atakuwa ajipange.
si poa.
Bana fresh sana, isiendelea kusikiliza 92.5 Korogwe FM. Codekiller.
Yeah bro.
Kumekucha. Halo, mambo vipi?
Safi, Habari yako?
Bwana Fresh, unaitwa nani, unapatikana wapi kusikiliza 92.5?
Naongea yule na WS kutoka chini KBK.
Tuambie una swali gani kuhusiana na Codekiller?
Ah, huyo jamaa anatisha sana. Sasa tuongeze, atakuwa anashindana nani sasa huyo? Kutoka kwetu hapo Mkorogo kwetu hapa.
Hatuelewi anashindana hapa, hatuelewi anashindana na nani. Wao wasanii wote nikiwaita wanakimbia.
Anaona yeye anatisha sana, hamna kiongozi kama yeye hapa.
Hebu tuambie swali lolote kuhusiana na Codekiller.
Eh,
Aha.
ndiye.
Okay, Codekiller unaulizwa huko.
Niambie bro.
Au unashindana nani sasa hapa tujue nani kiongozi wako. Wewe unatisha sana ndugu yangu. Naona hapo wote wasanii hamna hapo kwetu hapa.
Hamna, mimi sishindani na msanii yoyote.
Ah, wanangu unatisha sana wanangu.
Shukrani sana bro.
Safi kabisa na ongeza bidii juhudi na maisha.
Pamoja sana.
Ongeza sana ndugu yangu unatisha.
Haina noma mzee baba, shukrani sana, endelea kusikiliza 92.5 Korogwe FM.
Haina noma baba, dabwesi dabwesi, kichwa kichebwe.
Haina noma kaka.
Haya kaka.
Haya haya.
Wa.
Bwana kwenye mic nyingine hii hapa. Halo, mambo vipi? Mambo vipi? Bwana endelea kupunguza sauti ya redio yako, samahani kidogo. Hapo nadhani tunasikilizana. Halo? Kapotea. Mwingine huyu hapa. Halo?
Hello.
Punguza sauti ya redio yako. Halo?
Hello.
Mambo vipi?
Mambo vipi?
Bwana fresh za kwako?
Kama kawaida.
Safi bwana, simu yako kidogo ina matatizo. Hebu kata tena, jaribu tena. Poa poa. Hello.
Halo.
Mambo vipi?
Huyu sasa naongea Mhando Bakari kutoka Mtonga chini hapa.
Bwana Mtonga chini, tuambie pande hizo unampa vipi Codekiller?
Codekiller kwa kweli anatisha kwa kweli, nimekaa namsikia hapa michano yake kwa kweli, naona kwamba huyu angekutana mtu mmoja aitwa Dani Mamo pasingetosha.
Kwa hiyo wishi siku moja afanye kazi na Dani Msimamo.
Ya, najua huyo mkongwe atamwelekeza mambo makubwa sana.
Bwana fresh sana, una swali gani lolote kuhusiana na Codekiller?
Mi upande wangu wa wakala wake, je, wakala huyu anatambulika? Anaweza kumsogeza bwana mdogo au labda anaweza kumtumia tu kipindi hiki cha nani uwezo wake na kumwacha kumtelekeza?
Hilo swali kwa manager. Vutie mic manager. Manager.
Kiukweli ninalo uwezo wa kumsogeza. Iko wazi.
Ndio nakupata.
Maana mpaka kufika hapa sio rahisi. Kikubwa ni rai.
Na kingine labda cha kuuliza, makazi yao yako Dar es Salaam moja kwa moja au ni Korogwe? Kwa sababu wasiwasi wangu kwa huu mziki ni wake ni wa kwenda mbele, si kurudi nyuma tena.
Korogwe ni nyumbani, ila kimziki tupo Dar.
Je, vipi umelionaje? Labda kwa upande wenu mtufahamishe, si kama washabiki wadau wenu.
Anasema ni nini afanye ili mwasapoti nyie kama wadau wao wa 92.5, lakini pia kwa wasanii pia mna ishu gani ambayo kwa nini wafanye, yani mnachokiomba kwao?
Kikubwa tunachoomba ni support kutoka kwenu, ndio ambacho tunakililia sisi mpaka dakika hii.
Hapa sauti sana kama kituo chetu cha redio kinavyosapoti sana wasanii wetu wa Korogwe, kwa kweli tunawapongeza sana 92.5 kwa kweli, bwana moyo huo wa kuwaita wasanii wazuri kama hao ndani ya studio zetu.
Bwana asante sana bro, endelea kusikiliza 92.5 Korogwe FM.
Kwa wandishua pasua baba anga.
Haya haya. Bwana kwenye mic hiyo hapo tena minasa. Hello.
Hello? Mambo vipi studio hapo?
Bwana fresh, punguza kidogo sauti ya redio yako.
Nakupata DJ, nakupata DJ.
Hapo sawa, tuko na Codekiller, tuambie.
Alikuwa na mshauri tu ajitahidi asikie kwamba na mtoto na darasa. Watu hao atafaa zaidi, atakuwa maarufu zaidi yani.
Unapiga simu kutoka wapi? Codekiller nataka kufahamu. Tunajua ndio wadau wake.
Napiga simu kutoka msikiti mkuu wa Ijumaa kwenye Kasutu Mujara hapa Juma Fungo.
Okay.
Una swali lolote kuhusiana na Codekiller?
Acha goma lake lolote hapo tulisikilize mtaani hapa mtaani.
Bwana fresh sana, nakwambia tuachie ngoma yake yote, baadaye kidogo tutarudi kuachia track zake. Bwana fresh sana, endelea kusikiliza 92.5 Korogwe FM.
Oya, pamoja sana.
Bwana fresh sana. Bwana 92.5 Korogwe FM. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi siku ya leo tuko na msanii mkubwa sana Codekiller wa hapa Korogwe kwenye mic hii hapo. Hello.
Sasa
Je, mambo vipi?
bwana, amani 100% kubwa.
Bwana tuambie, tuko na Codekiller leo hapa ndani ya 92.5 Korogwe FM.
Ya kwanza kabisa nitambulishe jina langu. Bwana, naongea na Amiri, unapatikana mitaa ya Kisinga madukani mkubwa.
Ayo, we Amiri wewe. Aya.
Amani.
Oya, habari yako? Aise, Codekiller anataka vocha.
Amani zote mkubwa.
Codekiller anataka vocha aise.
Unaona?
Anataka vocha Codekiller anataka vocha.
Unaona siwaze.
Ah, tuambie aise, tupo na Codekiller mpe ushauri.
Mimi nataka nimuulize maswali yangu mawili mkubwa.
Haya, fresh, karibu.
Bwana, kwanza ningetaka kujua kwanza mshikaji katoa videography, na pili hapa nataka nimuulize hii kuna ngoma yote kamshirikisha msanii mkubwa
Aha. Codekiller.
Hapana, hakuna nyimbo nilomshirikisha msanii mkubwa, ila ndo niko katika mipango hiyo.
au sio?
Ehe, na ile nyingine nasemaje? Anasema
Video.
video nimefanya
Eh? Ya.
Video amefanya moja.
Ndio. Mara moja eh?
moja, Freestyle Session number 1 inapatikana YouTube pia ipo.
Okay.
Yeah.
Okay, kaza sana mkubwa, kaza.
Poa poa, shukrani.
Amiri, tutafutie show hapo hapo dukani kwako kwa nje hapo, nimekuona leo pana bonge la uwanja.
Oza. Usiwaze yani wewe ngoja kwa liishe tuanze vibe ya kutosha mzee.
Haya, Amiri, shukrani sana, endelea kusikiliza 92.5 kutoka FM.
Pamoja.
Haya kaka, tupo pamoja. Codekiller.
Yeah, bro.
Bwana, wadau kibao wanapiga simu aisee, wanataka kusikiliza wewe. Kwanza Codekiller una miaka mingapi mshikaji?
Kiukweli mimi nina miaka 20.
Una miaka 20.
Yeah.
Wacha tupokee simu nyingine hii hapa. Aha. Mambo vipi?
Hello.
Mambo vipi?
Safi kama kawa.
Bwana fresh sana, unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Elieza, napiga simu kutoka Mafundi hapa.
Mzee Mafunde, una swali gani kwa Codekiller?
Bwana, mimi sina swali, ila mimi ni mdau sana wa hip hop. Kwa hiyo mshikaji mimi namuelewa sana, nimemuelewa sana. Mwana afu pia ni washikaji zangu ambao tunakaa wote mzee kitaa hivi, hata meneja yake pia ananisoma sana huyo.
Anakusoma sana.
Meneja yake Side ananisoma sana, mwambie tu heri hapo fundi kupau hapa ananielewa fresh.
Anafurahi sana. Kwa hiyo swali huna, unaendelea kumtia moyo vijana wetu.
Naendelea kumtia moyo kijana wetu akaze yani,
Bwana fresh sana, endelea.
Kwa sababu si pia ni wadau wake, si mimi pia ni mdau wa hip hop sana, yani naelewa sana hip hop kushinda muziki wowote yani.
Sasa unamshauri Codekiller afanye na msanii gani tena? Maanake nasikia na albamu nyingi bado hajazimaliza. Hiyo nyingine unamshauri afanye na nani?
Okay, katika wasanii ambao mimi naelewa sana wa hip hop, wa kwanza kabisa ambaye namuelewa mimi angefanya track moja kama na Weusi hivi, Joh Makini, umeona?
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Angefanya na Joh Makini au angefanya na Fid Q,
Aha.
umeona, au na nani na Yankila,
Bwana.
wasanii ambao ni wakubwa yani.
Hata mimi pia naona pia ni wish pia Codekiller pia siku moja pia afanye na wasanii kama hao wa hip hop.
Yani ingekuwa ni fresh sana angefanya hivyo.
Haya, asante sana sasa kutoka Mlima Fundi hapo Mountain View, tunakukaribisha tena kusikiliza 92.5 Korogwe FM.
Fresh fresh brother.
Bwana fresh sana. Bwana kwenye line huyu hapa Made, mambo vipi?
Bwana kwenye line mambo vipi? Poa, safi, na kwaje?
Bwana fresh sana, punguza kidogo sauti ya redio yako.
Bwana
Hapo fresh, unapiga simu kutoka wapi? Kutoka kambi ya maziwa. Una swali lolote kuhusiana na Codekiller?
na swali ya kufikia hapo mnyama huyo.
Mnyabe.
Huyo Codekiller hivi anarudishwa kufanya muziki na Bosho Ninja.
Ana korabu na Bosho Ninja.
Nataka kufanya kama Bosho Ninja, nataka nimuulize hapo.
Sina kolabo naye.
Sawa, nakuja kwa meneja mwenzangu hapo Lavalava.
Ehe.
Na mimi nimepiga simu ambao kidogo yako ipo studio hapo, kanakiisha vizuri na tazamo Lavalava, nashukuru.
Asante sana.
Unajua Lavalava ni mtu wa bata, hayo anapocheka humu ndani eti anacheka. Asante sana.
Mwambie baadaye tukutane, baadaye tukutane sehemu zetu.
Anakusikiliza hapa Lavalava mkubwa.
Mwambie tukutane sehemu zetu.
Eh bwana, meneja mwenyewe ni mtu wa bata, ni hatari sana. Codekiller.
Yeah, bro.
Eh bwana, umeambiwa kwamba
Waziri wa starehe hao.
haya bwana. Shukrani sana pande hizo, endelea kusikiliza 92.5 Korogwe FM. Kwenye mic hapa mambo vipi?
Hai bana, safi safi sana. Vipi ndugu yangu?
Eh bwana, fresh sana pande zipi? Punguza kidogo.
Halo, halo.
Punguza kidogo sauti ya redio yako.
Haya, nishazungumza ndugu yangu.
Tuambie ise pande zipi unasikiliza wapi hapo?
Bana, naitwa Danilo Dangote hapo, unasikiliza 92.5 Korogwe FM. Bana, niko maeneo ya Mountain View.
Oi, oi. Tuambie dai, unasema moja sana Codekiller.
Halo.
Dadi, punguza kidogo sauti ya redio yako. Eh bwana. Eh bwana, watu wana vibe. Watu wana vibe sana ise katika Codekiller.
Yeah, bro.
Umetisha mwanangu, umechukua kijiji kizima cha Korogwe. Hebu ngoja kwanza. Unajua ndani katukana mama.
Dani mpumbavu.
Dai mtenge.
Dani alikuwa wakichanganya kwa hii baki sema ni bure.
Hiyo namba. Hiyo namba sio bure.
Hapo tumiana na hela eh.
Unajua nani mpumbavu mwana. Unajua nani mpumbavu katukana mwanangu kwa ushoni. Katuharibia. Oya. Nani katuharibia mwanangu? Kwanza rudi tena kwenye mic.
Dani kutoka. Anapiga.
Yes sir. Bwana, tuko kwanza tuna furaha kwanza na sisi tunapoendelea kuingia kupitia 92.5 Korogwe FM bwana 06.